Masuala ya rushwa kwenye uchaguzi. Sawa? Kwamba kwenye uchaguzi rushwa ni zipi?
Mmoja hapa kuja kuwa mkuu wa wilaya ya Mbozi.
Kwa mtafundisha yote haya. Ili lengo la kuwafundisha nyie kuhusiana na rushwa kwenye uchaguzi, lengo ni kuhakikisha kwamba tunapata viongozi bora kwenye nchi hii na sio bora viongozi. Wazi. Akanyaunyau, akapusipusi, kuhusiana na namna gani scout aweze kutoa taarifa za vitendo vya rushwa kwenye jamii. Kwa hiyo mtatoa taarifa za vitendo vya rushwa kwenye vyombo vinavyohusika kama TAKUKURU, au mnaweza ukatoa taarifa kwa mkuu wa wilaya. Unaweza kokote kwa kiongozi yote ambaye unaona kwamba wewe unamwamini, unaweza kumpa taarifa kwamba kule nimeona kuna shida hii. Kwa hiyo mkuu wa wilaya atanipigia simu mimi, ataniambia, kamanda, nenda kule, kuna scout mzalendo ametoa taarifa 1, 2, 3. Na moja ya majukumu yetu ni kumlinda mtoa taarifa. Kwa hiyo sisi tutakulinda, hutasikia kwamba kuna taarifa ambayo imevuja. Na kazi yenu kubwa nyie ni kuona bila kuonwa. Si ndio misingi ya scout, si ndio? Tunaona bila kuonwa. Kwa hiyo usije ukatoa taarifa za uwazi. Hakikisha kama unatoa taarifa watu wasikuone. Tumeelewana?
Kwa majina naitwa Juma Alifa Ramadhani, ni kamishna scout wilaya Mbozi. Tumefanya leo uzinduzi huu rasmi kwa TAKUSKA kwa ajili ya kuwapa elimu vijana wetu wa scout wilaya Mbozi, ambao ni kambi iliyofanyika katika kambi ya maendeleo Sasanda. Lengo na madhumuni ya kuwapa mafunzo, kuwapa elimu hii ili waweze vijana wetu wa scout wilaya Mbozi kwa lengo la kuweza kupata elimu hii kwa ajili ya kutokomeza na kupambana na rushwa katika jamii yao nzima inayozunguka, hasa kwa wanafunzi ambao tunao hapa, kwani tuna idadi ya jumla ya wanafunzi zaidi ya 200 ambao wamehudhuria kambi hii kwa lengo na madhumuni hayo kupata elimu hii kwa ajili ya kutokomeza rushwa na kupata mafunzo ya TAKUSKA kwa ujumla.
Jina naitwa Lulu Nzunda, ni kiongozi wa skauti kwa ngazi ya Youth Program. Youth Program ni jukwaa la vijana ambalo linaambatana na kuelimisha vijana na kupanga majukumu ya skauti. Na pia leo ujio wa uongozi wa TAKUKURU, nimefurahika sana na hili swala lililofika hapa, kwani ni swala ambalo litasaidia pia jamii, kwani rushwa ni chanzo cha ukosefu wa watu kupata haki zao. Kwa hiyo nimefurahika sana na hili tukio la kiongozi wa mkoa wa rushwa kufika katika kambi ambalo tunaliendesha leo hii.